Kuweza kwenda mbinguni. Msikilizaji, pata hiyo ufahamu, ujue ya kwamba tunapoishi katika ulimwengu sisi sote ni wapita njia, na kuna siku sisi sote tutatoka katika ulimwengu. Jinsi uliposaliwa na ukaingia katika ulimwengu ukaanza kuishi katika hii maisha, ujue ya kwamba utakuja kutoka siku moja katika ulimwengu tena na uweze kuenda mbinguni ama uweze kuenda kule jehanamu. Msikilizaji, pata hiyo ufahamu, ujue ya kwamba tunaposema kwamba siku ya mwisho tunamaanisha ya kwamba siku za mwisho, tunamaanisha ya kwamba siku zimekaribia sana kwa Yesu Kristo kushuka hapa duniani na kunyakua kanisa lake, na ishara ziko zenye zinastahili kutuonyesha kwamba Yesu ako karibu kukuja. Hatufai kukaa kama watu wa dunia wenye hawana ufahamu kwa jambo lolote ambayo linatendeka kwa wakati huu. Tujue kwamba ile siku ya unyakuzi inapofanyika, mpinga Kristo atashika ushukani kwa miaka 7. Baada ya hiyo miaka 7 tena Yesu atarudi mara ya pili. Kwa hiyo awamu ya pili atarudi tena kuja hapa duniani kuongoza ulimwengu akiwa na wafuasi wake wenye alikuwa ameenda nao kule mbinguni. Kwa hivyo Yesu anaporudi hapa duniani tena baada ya miaka 7 ataongoza ulimwengu tena kwa miaka 1000 na Ibilisi atakuwa amefungwa gerezani wakati huo. Kwa hivyo kutakuwa na amani kwa hii ulimwengu yenye haijawahi onekana, na watu wenye watakuwa naishi hapa ulimwengu watakuwa chini ya Kristo akiwa kama ni mfalme wa ulimwengu. Yesu Kristo atakuja kutembea katika ulimwengu akiwa kama mfalme na makao yake itakuwa kule Yerusalemu. Mungu abariki msikilizaji mwenye anasikiliza kwa wakati huu. Tunasema kwamba huu ni wakati ambao tunatarajia na tunastahili kujipanga. Usikae tu kama mtu mwenye hajui nini inaendelea. Unapoangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 kuanzia mwanzo mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka 17, hapo ndo tunaona kwamba jinsi yule mpinga Kristo atakuja kuongoza ulimwengu kwa miaka 7, na mateso yenye watu watakuwa wanapitia si mateso ya kawaida, maana Wakristo watakuwa wameondoka katika ulimwengu na wenye watakuwa wamepaki wote, hatutakuwa na Roho Mtakatifu mwenye anawaongoza. Kwa hivyo watu wote watakuwa wanaishi maisha ya kishetani katika hii dunia. Kwa hivyo ukae ukijua kwamba kama hautafaulu kwenda mbinguni, maisha haitakuwa rahisi hapa duniani. Lazima ujipange kuweza kwenda mbinguni kwa wakati huu. Usikae tu kama mtu mwenye hana ufahamu. Jipange unapojitayarisha ukiwa katika ulimwengu, unapotarajia Mungu anaweza kukucha wakati wote, maana tunakaa katika nyakati za mwisho. Kwa hivyo baada ya miaka 7 Yesu Kristo atarudi tena, na tumeona haya maneno kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Unapoangalia katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 19 mstari wa 11 mpaka 16 tunaonyesha kwamba Yesu Kristo akiwa kule mbinguni anashuka tena hapa duniani. Jinsi mlango unapofunguka kule mbinguni, anashuka hapa duniani akiwa pamoja na wafuasi wake, ambapo sasa wamefalishwa vizuri, wanakuja kuongoza ulimwengu. Sasa wale wafuasi wenye watakuwa wameenda mbinguni watakuwa kama viumbe, kama malaika, hawatakuwa kama binadamu wa kawaida. Mili zao itakuwa imeshapatilikwa, wamepewa mwili mpya. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba wenye wataenda kule mbinguni watakuja wameng'aa kabisa kama malaika, hawatakuwa kama sisi vile tunaishi hapa tena. Lakini watapata hii ulimwengu bado iko na watu wengi, na watakuja kuwaongoza na watakuwa chini yao kwa hiyo miaka 1000. Kwa hivyo kifo itasimamishwa kwanza katika huyo wakati, watu wataanza tena kuishi maisha miaka mingi. Tunapoangalia katika kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba watu wakati ule walikuwa wanaishi miaka mingi, mpaka kuna mmoja aliishi miaka 900 karibu na 69 hapo. Kwa hivyo huu wakati pia watu wataanza kuishi miaka mingi hapa duniani, ingawa kutakuwa na kifo, lakini hacha ya Yesu Kristo hapa kuongoza ulimwengu ni kuja kumaliza hiyo kifo kabisa. Kwa hivyo atakuwa anatafutana na kifo hapa duniani ndio aweze kuiangamiza kabisa, maana itakuwa bado iko hapa duniani na inaendelea kuangamiza watu, na hawatakuwa wanakufa kama jinsi wanakufa saa hii. Wataongezeka miaka na watu wataishi kwa miaka mingi sana. Msikilizaji, pata hiyo ufahamu. Kwa hivyo hii mada tunaipata katika kitabu ya Mathayo mlango wa 24 tunapoangalia mstari wa 3 mpaka 14 tutapata haya maneno yote ambayo itaonyesha dalili Ama ni ishara gani zenye zitaonyesha kwamba sisi wakati huu tunaishi ni wakati wa mwisho, watu wanastahili kukaa wakijitayarisha? Wasikilizaji, mkae kama mmejipanga, msikae kama watu wenye wako katika ulimwengu. Hii ulimwengu sisi wote ni wapita njia na hatutaishi hapa milele. Kwa hivyo usikae maisha kama mtu mwenye aelewe ako wapi. Kaa ukijua kwamba sisi ni wapita njia na Yesu Kristo atakuja kunyakua watu wake na aweze kuenda mbinguni. Kitu ya kwanza, wanafunzi wa Yesu Kristo walikuja na wakauliza Yesu Kristo akiwa kule katika mlima wa Mizeituni, na wakamuuliza wangependa kujua ishara ama dalili yenye itaonyesha kwamba sisi tunaishi nyakati za mwisho. Maana tangu Yesu akufe kwa wakati huu imeshapita miaka zaidi ya 2000, na wakati huu tunaendelea kutarajia Yesu Kristo. Hata kule watu walikuwa wanatarajia, na wakati ule hakukuwa na ishara. Sasa hii ishara zimeshaonekana. Ishara ya kwanza tunaona katika kitabu ya Mathayo mlango 24 mstari wa 4 mpaka wa 5, tunaonyeshwa kwamba kutakuwa na wahubiri wengi ambao watakuwa uongo na wataanza kutanganya watu wakitumia neno la Mungu. Ishara zimeshaonekana kwa wakati huu, kuna wahubiri wengi lakini hawajasimama na neno la Mungu katika njia ya ukweli. Hiyo ni ishara moja kubwa sana ambayo imeshajionyesha, na ni kwamba dunia imeshafika ukingoni, ambapo watu wanatumia neno la Mungu kama biashara na wanaendelea kudanganya binadamu wakikula mali zao. Kwa hivyo wanastahili kujihadhari sana na watu wanaohubiri ambao hawatumii neno la Mungu kwa ukweli. Msikilizaji, usisikilize tu watu peke yake. Unastahili pia wewe kuwa na ufahamu na kusoma Biblia na kuielewa. Maana hii Biblia ndio kitabu ambacho kitahukumu kila binadamu ambaye anaishi hapa duniani. Wote wenye wanasoma, wenye hawasomi, ujue kwamba utahukumiwa na Biblia. Hakuna kitabu kingine hapa duniani imetumwa kuhukumu watu ila ni Biblia peke yake. Kwa hivyo tunapoangalia ishara ya pili, tunapata ishara ya pili katika mlango Mathayo 24 mstari wa 6 mpaka 8, tunaona kwamba tutaanza kusikia habari za vita kati ya nchi moja ama falme moja na ingine zitaanza kusosana, na kutakuwa na njaa mingi, kutakuwa na mitetemeko ya ardhi katika sehemu zingine, na kutakuwa na magonjwa aina mbalimbali, magonjwa yenye hayana tiba. Kwa mfano, kwa wakati huu kuna magonjwa kama ukimwi, kuna magonjwa kama kansa, kuna magonjwa kama Ebola, na kuna magonjwa yenye imetokea kwa wakati huu inaitwa corona. Msikilizaji, pata ufahamu ukijua kwamba kuna nchi zingine zimeanza kuinukia nchi zingine. Unapoangalia nchi kama Marekani inainukia nchi kama China, unapata Marekani inainukia tena nchi kama Iran, unapata Marekani tena inainukia nchi kama Russia, unapata tena nchi kama Israel inainukia nchi kama Syria. Pata hiyo ufahamu ukijua kwamba sisi tunasikia kama habari, maana Biblia inatusema ya kwamba watu wenye watakuwa katika hizo nchi watakuwa wanapata haya maneno kama ni habari tu, lakini kama wenye watakuwa katika hizo nchi, hizo habari zitakuwa zinawafikia wakiona na macho. Kwa hivyo hii ni hatua ya kuonyesha kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho, lakini Mungu anatuambia kwamba tusiwe watu wa kuogopa mambo kama haya. Anasema ni lazima mambo kama haya yaweze kutokea hizi nyakati, ndio tuweze kujua kwamba tunakaa katika nyakati za mwisho. Nasema tu ni asante msikilizaji unapopata hiyo fahamu.